Majina anaitwa Wenera Kambaulaya Mwasenga, ni mkazi wa Mbozi, mkoa wa Songwe. Na kwanza tunapongeza kwanza idara ya mamlaka ya hali ya hewa kutokana na jitihada ambazo zinafanyika, hasa kwa kuongeza wigo mpana ambao watu wanaweza kupata taarifa zao kupitia njia ya magazeti, lakini pia tunapata taarifa kupitia kwenye media mbalimbali, kwa mfano njia za mitandao ya kijamii na pia kwenye station mbalimbali za redio. Tofauti na mwanzo tulikuwa tunapata tu kwenye kupitia TBC. Kwa hiyo tunashukuru juu ya hilo, na sisi tunasema kwamba tunawashukuru sana kwa ajili ya hilo. Kwetu ni faida kubwa kama wananchi, tunafaidika kwanza kujua nini kitaendelea wakati wa siku inayofuata na kujiandaa na ile ambayo linaweza likajiri kutokana na utabiri wa siku hiyo. Kwa hiyo watu wanaweza kujiepusha na mengi, aidha kwa mafuriko au namna ya kusafiri siku hiyo, mtu avae nguo gani kutokana na hali ya hewa, au wakati mwingine na kujua hata mkulima aanike mazao gani yaweze kukauka au wakati huo asianike. Kwa hiyo ni faida kubwa, ndio maana tuko makini sana kila inapofika kipindi cha matangazo ya idara ya mamlaka ya hali ya hewa tunakuwa tunasikiliza, afu ndo tunaendelea na shughuli zetu za kila siku. Taarifa hizi za mamlaka ya hali ya hewa zinatolewa kwenye vitengo mbalimbali. Kwa hiyo waendelee kuelimishwa kufahamu zinaweza kupatikana wapi na watilie mkazo, kwa sababu la sivyo mengi yamejitokeza, hasa watu wengi wamekutana na mafuriko, wengine mashamba yameharibika kutokana na mafuriko na mambo mengine mengine ambayo yanatokea, hasa kwenye swala hili la radi ambalo limetokea nafikiri ni Rukwa. Watu wengi walipata ile hitilafu ya radi kutokana na kutokupata elimu ya mamlaka ya hali ya hewa kwamba mamlaka ya hali ya hewa ina uhusiano gani na mvua. Kwa watu wajiepushe na nini wakati mvua zinanyesha. Kwa mamlaka ya hali ya hewa inabidi liangalie hilo pia, ili watu wasiendelee kupoteza maisha.
Kwa jina naitwa Alphonse Mbawala, mkazi wa Dar es Salaam. Mimi kama mwananchi nauchukulia ni utabiri mzuri. Kwanza unawajuza wananchi kwamba kesho kutakuwa na mvua inanyesha, au baada ya kama wiki, au labda kesho itanyesha au siku mbili itanyesha. Kwa hiyo ni nzuri kwa wananchi, wanakuwa wanajua kwamba kesho kutakuwa na mvua au kutakuwa na mvua kali au kutakuwa na mvua ya kawaida. Kwa hiyo unawasaidia sana wananchi, ni faida kwa wananchi kwa kweli. Mazingira ya hali ya hewa wanapokuwa wanatuambia, na sisi tunakuwa najua, tunajiandaa ya labda kuna mvua kubwa sana inanyesha, itanyesha baada ya siku mbili tatu huko mbele. Kwa hiyo na sisi tunajiandaa kwamba tunajua kabisa kwamba sehemu fulani na sehemu fulani kuna kuaga kuna shida katika mizunguko yetu. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba sehemu fulani inawezekana kukawa na mafuriko kama vile ilivyo Jangwani na sehemu zingine. Kwa hiyo sisi tunafurahia utabiri wa hali ya hewa, waendelee na hiyo huduma kwa hudumia wananchi, kwa maana ina faida kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Gadieli Eliabu Mgonja. Lakini kutokana na vyombo vya habari sasa hivi ambavyo tunavisikiliza hali ya hewa, basi tunaona pia wameimarika, kwa sababu sasa hivi tumekuwa tunafahamu kwamba leo mvua itakuja ama kesho mvua haitakuja, au ukanda wa kaskazini, ukanda wa kusini. Basi pia tunashukuru, pia waendelee kuwa na juhudi, waendelee pia kuwa mahiri kutokana na kazi hii ya hali ya hewa. Utabiri huo mimi unanisaidia kutokana na kufahamu kwenye kazi yetu pia tunayofanya bodaboda, kwamba leo kunaweza ukawa na mvua ama kesho kusiwe na mvua, na kutokana pia na mazingira ambayo pia tunayoishi kwamba unaweza ukawa na ufahamu kwamba leo kutakuwa na mvua ama kesho hakutakuwa na mvua. Kwa hiyo pia nafaidika kwa sababu nakuwa tayari nishajiweka umahiri kwamba leo hakutakuwa na mvua, naweza nikatoka na mwavuli wangu ama nikajiandaa nikatoka kama nilivyotoka. Sasa nikaambiwa kwamba leo kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, kutakuwa na mvua kidogo, ama leo hakutakuwa na mvua, kutakuwa na hali ya jua. Basi na sisi tunatoka hivyo hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tumefaidika kutokana na vyombo vya habari kutupa taarifa.